Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ruvuma oye! Ruvuma oye! Songea je? Leo tumejumuika pamoja katika uwanja huu wa Chama cha Mapinduzi Majimaji kwa ajili ya maadhimisho ya kitaifa ya siku ya UKIMWI Duniani. Ninamshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya. Pamoja na shukrani hizo, ninampongeza kwa dhati Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia pamoja na Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas Ahmed, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, uongozi wa mkoa huu na wananchi wote kwa mapokezi na maandalizi mazuri mazuri ya maadhimisho haya. Ninawapongeza wananchi wa mkoa huu wa Ruvuma kwa kukamilisha vizuri uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo ushindi wa CCM umetamalaki. Hongera sana Comrade Odo. Lakini naendelea kuwapongeza wana Ruvuma, hongereni sana kwa kuchapa kazi na kuendelea kuwa ghala la chakula la nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu zangu wananchi wa Ruvuma, dhima ya maadhimisho haya kama Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyomaliza kueleza ni kutukumbusha wajibu wetu katika mapambano dhidi ya janga la UKIMWI na kutuwezesha kutafakari, kuweka na kutekeleza mikakati endelevu ya kinga dhidi ya maambukizi mapya ya VVU, lakini pia kutokomeza unyanyapaa na kumaliza vifo vinavyotokana na UKIMWI. Siku hii pia inatuwezesha kuwakumbuka wenzetu waliopoteza maisha yao kutokana na UKIMWI pamoja na kuwafariji waathirika wa janga hili, wakiwemo watoto yatima ambao wazazi wao walifariki kutokana na UKIMWI. Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kitaifa na katika mikoa mbalimbali kila mwaka tangu mwaka 2001. Na maadhimisho ya mwaka huu yamebeba kauli ambayo inasema, chagua njia sahihi, tokomeza UKIMWI, ili kutoa msukumo kwa kila mmoja wetu kushiriki kikamilifu katika kupambana na maambukizi mapya, huduma kwa walioathirika na matunzo kwa yatima na watoto waliozaliwa na maambukizi. Na imethibitika kuwa jitihada za kupambana na UKIMWI zinafanikiwa zaidi pale ambapo kuna ushiriki mzuri wa jamii, vyama na mashirika yasiyo ya kiserikali, kutokuwepo na ubaguzi na uwepo wa rasilimali za kutosha ili kuwezesha mapambano hayo. Ndugu wananchi na Watanzania mnaofuatilia tukio hili, tangu mapambano dhidi ya UKIMWI yalipoanza takriban miongo minne iliyopita, mafanikio makubwa yamepatikana. Kwa mfano, matokeo ya utafiti wa viashiria vya VVU na UKIMWI uliofanyika mwaka 2022-2023 yanaonyesha kuwa maambukizi mapya miongoni mwa watu wazima wenye umri kuanzia miaka 15 ni watu 60,000 kwa mwaka. Aidha, viwango vya ushamiri wa VVU kitaifa ni asilimia 4.4, Ambapo jumla ya watu 1,548,000 wanaishi na VVU. Kiwango cha ushamiri wa VVU kwenye umri kuanzia miaka 15 na zaidi kwa upande wa Tanzania bara ni asilimia 4.5 na kwa upande wa Zanzibar ni asilimia 0.4. Na viwango vya ushamiri kwa mikoa ya Tanzania bara vinaanzia asilimia 1.7 mkoa wa Kigoma, asilimia mpaka asilimia 12.7 mkoa wa Njombe. Mikoa mitatu ya Mbeya, Iringa na Njombe ina viwango vya ushamiri zaidi ya asilimia 9, ambayo ni mara mbili ya kiwango cha kitaifa. Ndugu wa Tanzania, malengo ya mapambano dhidi ya ukimwi duniani ifikapo mwaka kesho 2025 ni 95 95 95. Maana yake asilimia 95 ya watu wote wanaoishi na VVU kupima na kujua afya zao, asilimia 95 ya wote waliopima na kuwa na maambukizi ya VVU kuanza kutumia dawa, na asilimia 95 ya wanaotumia dawa wawe wamefubaza VVU. Na katika utafiti uliofanyika nchini imebainika kuwa kati ya watu wenye umri wa miaka 15 na zaidi wanaoishi na maambukizi ya VVU, moja katika kundi la kwanza, asilimia 82.7 wanajua hali zao za maambukizi ikilinganishwa na asilimia 61 miaka mitano iliyopita, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 22. Lakini pili, katika kundi la pili, asilimia 97.9 ya wanaojua hali zao za maambukizi wameanza kutumia dawa za kufubaza makali ya VVU ikilinganishwa na asilimia 94 miaka mitano iliyopita. Na katika kundi la tatu, asilimia 94.3 ya watu wanaotumia dawa za kufubaza makali ya VVU wamefubaza ikilinganishwa na asilimia 87 miaka mitano iliyopita. Ndugu wa Tanzania, matokeo haya ni hatua nzuri na yenye kuleta matumaini katika kuelekea lengo la kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Matokeo ya utafiti huo yanatupa ushahidi wa jinsi afua mbalimbali zinavyofanya kazi na vikwazo au changamoto zilizopo. Hivyo ninaiagiza TACAIDS kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuchakata kikamilifu taarifa za utafiti huo ili kuwezesha maeneo yenye changamoto kufanyiwa kazi kwa umakini zaidi.